Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mikoa ya Mwanza, Simiyu na Mara ina migogoro 25,734 inayotokana na mifarakano ya ndoa, mifarakano katika koo, imani potofu za kishirikina, ugomvi wa ardhi, wakulima na wafugaji, wizi wa mifugo na tuhuma dhidi ya taasisi na watendaji wa umma. Haya yamesemwa na mshauri mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la Mfumo wa Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania MUJATA, Peter Mpeleka, alipozungumza na MCL Digital.
Kwa Tarime, wilaya ya Tarime na kanda ya Tarime Rorya ndilo ilionekana katika kanda ya Ziwa ndio ina changamoto ya pengine migogoro ya ardhi na mauaji yaliyotokana na migogoro ya ardhi, pengine na vita vya koo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo pia mauaji ya wanawake yalikuwa makubwa sana Rorya na Tarime na mkoa wa Mara eneo la Serengeti, amini wilaya ya Serengeti na wilaya ya Bunda. Kwa sababu hiyo basi MJATA ilishirikiana, ilikaa pamoja na serikali na kwa kiwango kikubwa tulikuwa tumeshusha mauaji yale ya wanawake kwa kasi kubwa sana. Lakini baada ya hapo,
Naibu Katibu Mkuu wa shirika hilo Jacob Sira alikuwa na haya kuzungumza.
Leo hii tupo hapa mkoani Mwanza kwanza kwa ajili ya kufuma mfumo wa uongozi wa shirika hili katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia tukiwa na malengo makuu ya mradi wetu ambao tunaendelea nao katika mikoa mingine ujulikanao kama Kadhima, maana ya kampeni dhidi ya maovu. Mwanza ni mmoja ya mkoa mkubwa ambao unawakilisha kanda ya Ziwa. Unaposema kanda ya Ziwa huwezi kuuacha mkoa wa Mwanza nyuma. Lakini kutokana na mwingiliano wa kijamii na jamii kuwepo na changamoto mbalimbali, tumeona ni vyema kwa sababu shirika letu la Mfumo na Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania MJATA, kazi yake kubwa ni kuifikia jamii kwa lengo la kutatua kero, migogoro na changamoto zinazoikumba jamii, lakini kuwa kiungo wa jamii na serikali kwa lengo la kuhakikisha kwamba pande zote mbili hizi zinazungumza kitu kimoja kwa ustawi wa taifa letu na jamii kwa ujumla.
Lakini tuangalie chombo chetu hichi cha MJATA kilichokuja, na haya nayo tena kiangalie kwamba watoto walemavu wamejaa mitaani. Watoto sio wote kwamba ni wamekosa wazazi. Watoto wazazi wengine wana wazazi, watoto wengine wana wazazi, wana baba na mama, japokuwa wengine wana baba mmoja, wengine wana mama mmoja. Lakini jamani, tunaomba chombo hichi cha MJATA kisaidie na wale watoto. Watoto wanahangaika sana mitaani, watoto wananyanyasika. Unaweza ukamkuta mtoto ukamwangalia japokuwa hauna uwezo, lakini yule mtoto ukimwangalia mpaka nawe mwenyewe machozi yanakutoka kwa jinsi yule mtoto anavyohangaika, anavyopata shida. Naomba chombo cha MJATA hichi kishughulikie swala la watoto, kuangalia watoto wanaumia sana.
Wanawake mnao wadharau, yaani mwanamke asipokuwa katika familia, hata mama anaposafiri wiki hii, angalia wale watoto utakapowakuta, utahisi watoto ni yatima, watoto wanaumwa. Yaani inaonekana kabisa mama ndiyo mlezi mkuu au mama ndiyo kiongozi katika familia. Kwa hiyo mimi nikiwa kama MUWATA, yaani unapofanya kazi hii uifanye kwa moyo, maana ni kazi ya kujitolea ili tuweze kusaidia jamii. Kuna jamii nyingi zinateseka, na hasa wale wanyonge wasiokuwa na uwezo na ambao hawajui kwamba mfano labda hiki kimefanyika, nipate ushauri wapi au niweze kusaidika wapi. Kwa hiyo sisi kama MUWATA au MJATA kwa ujumla tunayo kazi ngumu ya kuelimisha jamii na kutatua migogoro katika familia. Pale unaposikia tu kwamba kuna mgogoro katika familia fulani, usisite kutoa taarifa. Tutakapofika pale mapema, tunaweza tukaokoa mama wa pale au mtoto. Lakini utakapoambiwa useme, asu unajua sisi hii kazi labda angeenda serikalini, hamna. Ndio maana tumeunda hiki chombo ili tuweze kusaidia kina mama wajinasue katika unyanyasaji na unyanyapaaji.
Subscribe MCL Digital.